Ndugu watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu hichi. Mpo na mimi ripota wenu Grace kutoka Tabu TV. Leo nataka nazungumzia kuhusiana na walinzi. Nataka kujua changamoto za walinzi wanazopitia. Nipo hapa na mmoja wa walinzi. Habari yako kaka?
Shikamo.
Marahaba, kwema?
Kwema tu. Salamu zangu za kwanza natuma kwa mwenyekiti wangu wa Vijibweni aliyekuwa kule, kwa sababu jana alikuwa na msiba, alafu msiba wenyewe imefika mpaka saa 2 DJ hajaja na CD. Ndio maana ikapelekea kwamba hata mabasi nauli zimekuwa juu kuliko bei za bodaboda. Tatizo ni kwamba viatu kivaa, alafu ulikuwa unasemaje kwanza?
Nataka kujua changamoto zenu mnazopitia, maana kazi zenu ni za usiku. Mnapitia changamoto gani?
Changamoto kusema kweli tunazopitia ni nyingi sana, kwa sababu kazi yetu kwanza ni ngumu. Sisi ni wangoja kifo, yaani kazi yetu ni kukaa kusubiri kifo kitatokea wapi ili tupambane nacho, ikiwezekana chenyewe ndio kipambane na sisi. Kwa hiyo kwa ukweli tuna changamoto nyingi sana. Mfano, jana mimi nilikuwa nimelala pale, umeona, mtu unakuja kuomba kazi usiku, hauna hata shuka la kujifunika, huna hata blanketi, na unajua kabisa kwamba Umoja wa Mataifa wenyewe moja kwa moja namba zao za NIDA haziingiliani na frequency za kwenye simu. Eh? Wewe unayajua maziwa ya mtindi wewe, maziwa ya mtindi. Yaani maziwa mtindi yenyewe ukiyachukua, ukiyakamua yanatengeneza kuna kitu kimoja kinaitwa sunrise.
Hapana.
Unaijua sunrise? Sunrise inatokana na madini fulani yanapatikana kwenye jua, yanaitwa frequency to the table. Ndio maana mimi muda mwingine nakuwaga nina bastola. Unaona?
Changamoto nyingine mnayopitia?
Changamoto nyingine bwana ni swala la kula. Kula imekuwa issue sana, kwa sababu inaweza ikafika mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni ujala, alafu mwizi anakuja mpigane. Unajua sisi wengine tumesoma kama mimi. Mimi usinione hapa mimi ni mlinzi, mimi nimesoma. Darasa la 4 nimerudia mara hizo.
Mara nne.
Mara 4. Darasa la 6 nimerudia mara 5. Ina maana miaka ilikuwa 7, mimi nimesoma shule ya msingi miaka 13. Ina maana nimesoma na elimu ya kutosha ya shule ya msingi. That's why ndo maana mambo mengine inakuwa future. Unaelewa future? Future, it is the beginning to the timetable. Management to the high level and the sequence, because this abstention inakuwa ina crash. Ikiwa ina crash ndio inapelekea silaha ambazo tunatumia muda mwingine walinzi wanakuwa wanazidistribute. Akisha kudistribute sasa pale mwizi akishaingia inakuwa ngumu kumstance. Sawa? Ukisha mstance alafu amesha kudistribute inapelekea njaa inaanza kuuma upya. Huyu mbona yeye haongei? Kwa nichungulia kwenye hili dude. Aka hapa mbona kamekaa kama lijicho hili dude. Ndio lina nini hili? Linafanyaje hili dude?
Hiyo kamera inarekodi.
Ina rekodi? Wewe mimi nimekwambia unirekodi. Eh? Tuelewane kwanza, nimekwambia unirekodi. Mimi nimeomba kurekodiwa hapa wewe. Wewe umekuja kuniuliza changamoto tunazopitia hapa. Mimi nimeomba unirekodi. Eh?
Basi kaka, samahani.
Inabidi wewe unatumia frequency.
Sawa kaka, tumekuelewa. Samahani.
Very thank you.
Samahani kaka.
Blandina wewe. Unajua mambo mengine ni ya kutumia akili, eh? Mambo mengine inabidi utumie sequence to the table. Eh? Mtu gani wewe unakuwa unashindwa hata kutumia shock up? Wewe shock up zako za nini sasa? Eh? Mungu amekupa shock up ufanyie nini? Au mpaka nikupige na ili gongo ndio ujue kwamba mimi sio mjinga? Mambo mengine ni
Allah! Allah! Allah!